Pasipo wewe mfalme mkuu, wewe ndiye utupakae mafuta e Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwandaa. Wewe bila shaka e Bwana, kibinadamu tunaweza kumwona mdogo, lakini Mungu umesema watu hao ukinyamaza, wewe utainua hata mawe. Baba Mtakatifu, uliyemwandaa e Bwana katika wiki la watoto, niulize neema yako Mungu ikapata kwa juu yake. Pake mafuta e Bwana, nasi tupe unyenyekevu, tupe mioyo ya unyenyekevu e Bwana, tupe macho ya rohoni, tupe masikio ya rohoni, tukuone wewe badala ya kumwona mtu, tukusikie wewe badala ya kumsikia mtu e Bwana. Mchana wa leo Mungu tuhurumie ili tupate faida. Nguvu zako e Bwana zikapate kwa dhahiri. Roho wa uzima lipo Ramasaka, tunakualika, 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 tunakualika. E Bwana, kwa lugha ya mtoto huyu anayesimama mbele zetu, e Bwana, naye useme nasi, e Bwana, naye useme nasi, utuonye, utukaribie, utubariki Bwana, utufariji, utuhudumie katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Bwana mwaminifu na wa haki, utamtendea mtumishi wako aliyeandaliwa kwa ajili ya ibada leo. Ni katika jina la Yesu na mkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru, wote tuseme amen. Amen. Asante, karibu. Asante praise team, watu wazuri. Mungu akubariki mwalimu, Mungu akubariki sana. Asante sana, kazi yenu ni njema mno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Manase Ambele, niko mbele yenu kuwakilisha CWI katika ibada kuu ya leo. Somo la leo utaenda kujifunza au utaenda kusimamia ni Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa lengo kuu la CWI kufundisha ujumbe wa Roho Mtakatifu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la Mungu pia, watu wa Mungu tujue zaidi juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimamia katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, ukianzia mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yesu anaambia wanafunzi wake kabla hajapaa kwenda mbinguni, anaambia si kazi yenu kujua nyakati wala saa, si kazi yenu kujua nyakati wala saa Baba aliyoiweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini anaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika anaongezea hapo katika Yerusalemu, Yahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunahitaji kujua kwamba Roho Mtakatifu kuna maneno mawili pale kwamba ni Roho na Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hapo inabidi tujue kwanza Roho ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho, maana ya roho sasa naweza ukaandika roho ni kiini kinachounganisha mwili, moyo na akili na kitamrudia Mungu mtu au Mkristo atakapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba roho ni kile kiini ambacho kinaunganisha mwili, moyo na akili. Sio kwamba kinaunganisha hapa taarifa kwamba moyo ukipata taarifa, lakini hichi kinaunganisha mwili, moyo na akili. Taarifa hizi Zinapoenda kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kitamrudia Mungu mtu au Mkristo atakapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 2, Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba roho ya Mungu ikatulia katika vilindi vya maji. Kwa hiyo maana yake Mungu naye anayo roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda polepole tu mtanielewa kwamba roho ya Mungu ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi tunayo roho na Mungu naye anayo roho, je, hiyo roho imekujaje mpaka kwetu? Hilo mtu anaweza kaswali, anaweza kujiuliza. Sasa hiyo roho imekujaje kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo swali nitaenda kujibiwa kama ifuatavyo. Kutokana roho imefananishwa na pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Roho imefananishwa na pumzi. Pole pole. Roho imefananishwa na pumzi. Katika Greek words kwamba roho maana yake ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kidogo tu kwamba kwa nini roho imefananishwa na pumzi. Tukisoma Luka 23 mstari wa 46 hadi 47. Luka 23:46 na 47. Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Alipokwisha kusema hayo alikata roho. Ukishia Biblia inasema alipokwisha kusema hayo alikata roho. Biblia ya Kiswahili inasema kwamba alikata roho, lakini ukiingia kwenye Biblia ya Kiingereza imeelezea vizuri na kwambia baada ya Yesu kusema ninaiweka roho yangu mikononi mwako, akakata pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Akakata nini? Akakata pumzi. Na ikazidi kuendelea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kama roho ni pumzi, imekujaje mpaka mwilini mwetu? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo hapa. Tuendelee kwamba hata ukija tena huku mwanzoni kwenye uumbaji wa Mungu, ukisogea mpaka Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inatuambia Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimtengeneza mtu kwa mavumbi ya nini? Kwa mavumbi ya ardhi, na akampulizia pumzi ya uhai ikawa nini? Nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli pumzi yani alipuliziwa pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu wa kwanza ambaye ni Adam alipuliziwa pumzi ambayo ilienda kuleta uhai. Lakini Biblia inasema nini kuhusu binadamu wa sasa? Hiyo pumzi imewekwa kwake ili kuleta nini? Bwana Yesu asifiwe. Turudi huku Wakorintho wa kwanza 15:45. Mtu mmoja anisomea Wakorintho wa kwanza 15:45.
Wakorintho wa kwanza 15:45 Biblia inasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi ya, yaani yule mtu wa kwanza aliopuliziwa pumzi, Biblia imesema alipopuliziwa pumzi akawa nini? Nafsi hai. Sasa Biblia inasema kwamba mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo nini? Iliyo hai, ambapo tuliona kule alipuliziwa pumzi. Akaendelea akasemaje?
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Sasa Adamu yule wa mwisho ambaye ndio sisi, mimi na wewe, kwamba hiyo pumzi sasa aliowekewa haikuleta tena nafsi hai, ilileta roho yenye kuuisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho yenye kuuisha. Kwenye Biblia ya Kiingereza tena ameandika life living spirit, roho inayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo tunakuja kujua kwamba roho, Mungu anayo roho ambayo ndio roho wa Mungu ambaye hata sisi alitupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kwa mantiki ya Biblia kwamba kwa jinsi kwa ulimwengu wa roho, sio kwamba mwili ndio unatupa sisi uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ila roho ndio inatupatia nini? Uhai. Soma neno langu. Inasema hapa, Yohana ameandika katika Yohana 6:63. Yohana 6:63 Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba roho ndiyo inayotutia sisi nini? Uzima. Mwili haufai chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ile ndio inayotupa sisi uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kunielewa? Naanza kunielewa? Sasa Biblia pia inakwambia Mungu ni roho. Mungu ni roho, lakini huyo huyo Mungu ana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, lakini ana roho wa Mungu. Ile nguvu itendao kazi kwa Mungu ndio roho wa Mungu. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Yohana anakwambia Mungu ni nani? Mungu ni roho. Yohana 4:24. Naenda kwa mistari tu.
Yohana 4:24 inasema, Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni nani? Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo sisi ukiendelea kusoma huko Warumi, Biblia inakwambia, ngoja niangalie tena hapo. Maana mistari ni mingi. Ngoja niwasomee Warumi 16. Warumi 16, Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani Roho inatushuhudia sisi kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kama sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ni Roho, na mtu huwezi kuwa mtoto wa Mungu, yaani huwezi kuwa mtoto wa mtu fulani, lazima kuna vitu umelisi kutoka kwa nani? Kwa Baba, si ndio? Kwa hiyo Mungu ni Roho na Roho inatushuhudia kwa sisi ni watoto wa nani? Kwa hiyo sisi tumetokana na nini? Hujaelewa bado? Mmenielewa hapo? Mmenielewa vizuri kwamba Mungu ni Roho, lakini hiyo Roho inatushuhudia sisi kwamba sisi ni watoto wa nani? Kwa hiyo sisi tumetokana na nani? Ambaye ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu ambao tumetokana na Roho, ambaye Roho ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Paulo anaendelea kuandika, anakwambia, anasema, ngoja niwasomee kwanza. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 1:22. Biblia inasema ukianzia 21 pale anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta. Ni nani hapo anasema? Ni Mungu. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni, akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ndio ametutia muhuri katika mioyo yetu na akatia arabuni za nini? Za Roho katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kunielewa hapo, naanza kuwajenga hajafika kwenye Roho Mtakatifu. Sasa tukishajua Roho wa Mungu pamoja na hiyo tuliokuwepo naye sisi pamoja na uhusiano wake. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu anatenda kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumzia Roho wa Mungu. Sijafika bado kwenye Roho Mtakatifu. Kazi za Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za Roho wa nani?
Kazi za Roho wa Mungu. Kazi namba 1, kutujalia neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi namba 1 ya Roho wa Mungu ni kutujalia neema. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hii yani maana yake neema zitakuwa pamoja nasi. Hizo neema anazotujalia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tujue kwamba huyu Roho wa Mungu anatujaliaje sisi neema na anafanya vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho wa Mungu ndo anatujalia sisi nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anifungulie Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Anisomee Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasema vita vyatoka wapi
Vita vyatoka wapi?
na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Si?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu,
Biblia inasema mwatamani ikiwa hamna nini? Hamna kitu. Sasa mnaelewa kwani unatamani, tuseme unatamani gari wakati hauna hela kununua gari. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kitu ukiwa nini? Hamna kitu. Endelea.
Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Biblia inasema mwafanya vita na kupigana hampati kwa sababu nini? Hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Hampati kwa sababu hamuombi. Yaani hauna kitu na ukipati kwa sababu uombe, lakini unachokifanya wewe ni kuleta vita. Sawa sawa na mtoto mdogo hapa akiwa na shida hapa, shida hapa ya daftari, lazima aende kwa baba yake kwa upole akamuomba, baba, ninaomba shida, nina shida ya daftari. Umeona? Kwa hiyo huwezi ukaenda pale ukaanza kuleta mifarakano nini, baba daftari nini. Kwa hiyo hauna kitu ndani, lakini wewe badala ya kuomba una nini? Unaleta vita. Yeye akasemaje?
Hata mwaomba
Hata ukiomba, yani hata ukiamua uombe, anasemaje?
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata ukiomba haupati kwa sababu unaomba vibaya. Ili uvitumie kwa nini? Kwa tamaa zenu. Naenda kwenye neema. Kwa endelea, endelea, endelea.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Huyo Roho akaaye ndani yetu hatutamani kiasi cha kuona wivu.
Hututamani.
Hututamani kiasi cha kuona wivu.
Yaani huyo Roho akae ndani yenu, huyo Roho ambaye Mungu amekuwekea, huyo Roho hututamani kiasi kwamba anaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hututamani kiasi kwamba anaona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 6.
Lakini hutujalia sisi neema.
Tulia tulia. Yaani kwamba huyo Roho anaona wewe unavyofanya, unavyotenda hayo maovu, ameongelea hapa juu, lakini anasema Roho hututamani, anahitaji bado uwe wake, si ndio? Ukae ndani mwake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasemaje? Mstari wa 6.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Huyo Roho wa Mungu hutujalia sisi neema iliyozidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kunielewa, yaani kwamba huyo Roho wa Mungu ambaye anatutaka sisi tuwe naye, Baada anatuona sisi mambo tunayofanya, lakini yeye anatujalia neema iliyozidi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kutujalia neema iliyozidi. Anatujalia neema iliyozidi kwa nini? Yaani tuseme kwa kujinini? Yaani anatujalia neema iliyozidi kwa kujifariji, kwa kusemaje? Mungu neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameshaona unatenda dhambi, lakini anakupa neema, anajiambia mwenyewe Mungu huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga nini? Wajikuzao. Anajua kabisa wewe unatenda dhambi, lakini anakupa neema kwa sababu Beelzebuli mkuu wa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu hatoi pepo, ila yeye anatumia huyu mkuu wa pepo kutoa nini? Kutoa pepo. Mafarisayo hapo wanaanza kumhukumu kwamba huyu anatumia nguvu za huyu mkuu wa pepo kutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Yesu alichowajibu. Yesu akasemaje? Basi mstari wa 25, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, katika ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, so amemwambia kwamba anatumia mkuu wa pepo kutoa pepo. Yesu sasa anaambia, na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama pepo, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nikitoa ufalme wa Mungu, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Kwa hapa alikuwa anawaambia kwamba lile pepo alikuwa analitoa, alitoa kwa nini? Kwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaelewa kwenye kutoa pepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumeelewana hapo kwenye roho. Roho wa Mungu, Mungu ni roho, tumeelewana yale maswali, tumejibu kazi za Roho wa Mungu, tumeshaelewana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. CWI. Tunaingia katika Roho Mtakatifu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia sasa katika Roho Mtakatifu. Kwanza tunapaswa tujue kwamba ujio wa Roho Mtakatifu ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wa Roho Mtakatifu, kaeni humu mjini hata mkivikwa uwezo utokao wapi? Utokao juu. Na tazama, nawaletea juu yenu nini? Ahadi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawaletea ahadi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaeni humu, kaeni humu hata mvikwe uweza utokao juu, ambao ndo nini? Ndo nini? Roho Mtakatifu. Kwa maana yake kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ilikuwa ni ahadi ya Baba, ni ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu toka kipindi cha mababu zetu huko. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa hapo? Lakini huyo Roho Mtakatifu ndiyo ni ahadi, lakini huyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutushuhudia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anatushuhudia sisi, lakini sisi ndio tutakuwa mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatushuhudia sisi, lakini sisi ndio tutakuwa nani? Mashuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Yohana 15:26, Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo Roho atokaye kwa Baba, Yesu anaambia akija atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho kazi yake, Roho hufanya kazi ya nini?
Ya kutushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu ana kazi nyingi, kama watoto walivyosema. Roho Mtakatifu ni nini? Ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatakiwa lifundishwe pamoja na kazi zingine mbalimbali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama ni nguvu ya kanisa, anahitaji kanisa liwe na nguvu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatusaidia katika kazi za kanisani. Mfano, kazi za Roho Mtakatifu. Namba moja, kazi za Roho Mtakatifu. Namba moja, kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kutufundisha sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachokifanya ni kutumia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha sisi. Roho Mtakatifu anatufundisha sisi. Luka 12:12. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kwa nini kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukija kusimama hapa mbele kwamba Roho Mtakatifu atakufundisha yale ambayo yalikupasa ufanye nini? Uyaseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atashuka kwako na atakufanya uyaseme ambayo yalipaswa nini? Yaseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufundisha. Pia namba mbili, Roho Mtakatifu anatukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatukumbusha. Yohana 14:26. Yohana 14:26 Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatukumbusha yote. Bwana Yesu asifiwe. Atatukumbusha yote aliyoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Roho Mtakatifu anatuunganisha sisi na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Ziko kazi nyingi lakini nimeorodhesha hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu ashuki tu, ashuki kiholela holela. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ana ishara kwamba utajua kabisa hapa Roho Mtakatifu amefanya nini? Ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ishara za Roho Mtakatifu akishuka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka, unajua kabisa hapa Roho Mtakatifu ameshuka kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kwanza, kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka, yaani hata awe mtoto mdogo hivi, CWI, Roho Mtakatifu akishuka juu yake atakuwa ananena neno la Mungu. Kwa nini? Kwa ujasiri, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 4:31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatakaswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu. Kwa nini? Kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuomba, wale wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu. Kwa nini? Kwa ujasiri, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Umeelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya pili, kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Unenaji wa lugha. Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 46. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana walisikika wakisema kwa lugha Na kumwadhimisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu hao baada ya kumpokea Roho Mtakatifu walisikika wakifanya nini? Wakisema kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka, baadhi ya ishara zinakuwa zinaonekana. Ishara ya tatu, kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 19 mstari wa 6. Biblia inasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, watu wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi ya leo wamemkosa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mtu wa muhimu sana katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtake sana Roho Mtakatifu. Tumtake sana nani? Tumtake sana Roho Mtakatifu. Kwa maana yeye ndio nguzo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka, miujiza mingi inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza hizi kutendeka bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji sana nani? Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anahitaji watu wamwabudu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umwabudu Mungu kwa uhalisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoomba uombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe naomba basi tu inapita, maombi yamepita, lakini tuombe kwa kunini? Kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa maombi Roho Mtakatifu ndo ana nini? Anashuka. Kwa hiyo tumtake sana nani? Tumtake sana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kumuita Roho Mtakatifu siku ya leo. Tutaenda kumtaka sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ashuke, Roho Mtakatifu atamalaki. Tutaona matendo makuu atakwenda kuwafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya, kwenye Isaya 40 Biblia inasema kwamba je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele Bwana muumba miisho ya dunia hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hazimii wala hachoki na wala akili zake nini? Hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao. Wale waliozimia Bwana hufanya nini? Huwapa nguvu. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Asiyekuwa na uwezo Bwana hufanya nini? Humwongezea nguvu. Mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamngojao Bwana ndio watapata hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Wale wamngojao Bwana watakimbia na wala hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu na wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vijana watachoka, wanaume watachoka, lakini wale wamngojao Bwana pekee watapokea ile nguvu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu praise. Twende kumuita Roho Mtakatifu. Twende kumuita Roho Mtakatifu siku ya leo. Roho Mtakatifu akasimame. Bwana Yesu asifiwe. Tumtake sana Roho Mtakatifu. Tumuite Roho Mtakatifu. Naomba tusimame. Twende tukamuite Roho Mtakatifu kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamuite Roho Mtakatifu, tukamtake Roho Mtakatifu aende akasimame. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka atatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, karibu praise.
Abudu kama mtu mwenye shauku ambaye unataka Roho Mtakatifu akushukie mchana wa leo.
Bwana, kusema katika Isaya Bwana, wanaume wote watazimia, vijana wote watazimia Bwana, bali wamngojao Bwana watapokea nguvu, watapokea nguvu, watapokea nguvu, watapokea nguvu, na watapiga mbio wala hawatachoka, na wala watatembea kwa miguu na wala hawatazimia. Bwana, tunangojea Bwana, tunangojea Bwana, shusha Roho wako Mtakatifu, shusha Roho wako Mtakatifu, shusha Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ita Roho Mtakatifu, ita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda kufanya, Roho Mtakatifu anaenda kutenda katika jina la Yesu. Ita Roho Mtakatifu.
Endelea kumwita Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu. Peke yake akishuka atakusaidia. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu. Mama yangu tamani kujazwa, baba yangu mwite Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba heri njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa hao. Ukiwa na njaa na Roho Mtakatifu, mtake Roho Mtakatifu, mtake Roho Mtakatifu, mtake Roho Mtakatifu. Hebu omba, usinyamaze kimya. Tamani kujazwa, tamani kujazwa siku ya leo, tamani kujazwa pamoja na watoto, tamani kujazwa pamoja na watoto, tamani kujazwa nguvu za Bwana, tamani kujazwa nguvu za Bwana. Vijana, tamani kujazwa nguvu za Bwana, tamani kujazwa nguvu za Bwana. Hauwezi kushinda dhambi bila nguvu za Bwana, hauwezi kushinda dhambi bila nguvu za Bwana.
Roho Mtakatifu yuko tayari kukuhudumia. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anasubiri ufungue ili aingie ndani yako. Fungua moyo wako ndugu yangu, fungua moyo wako ndugu yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, sema asante Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa maana Roho Mtakatifu anasubiri mtu amkaribishe ndani yake. Sema asante Yesu, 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 sema asante Yesu. Oriko darabasakata, oh shakatarabosika, oh shakatarabosika, riko sanarakosa, riko sanarakosa, riko shandarakosika, oh rikandarabosa, oh rikandarakosa, riko tarababababa, riko tarababababa. Angalia kijana yule anakuhitaji kwenye maisha yake. Wokovu anauona mgumu ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Bwana mhudumie, Yesu mwangalie, Bwana mwangalie, anakuhitaji, anakuhitaji, anakuhitaji. Hudumia, mhudumie maisha yake, kaa ndani yake, tembea naye,
Wa neema riba boshi rama siki. Roho wa neema tunakushukuru. Roho wa neema asante. Roho wa neema asante, mtenda miujiza. Asante Roho wa uzima. Asante mtenda miujiza. Asante nguvu za Mungu lipo ya masaka. Mungu unayetenda mambo ya ajabu kwa nguvu zako Bwana, hata mchana wa leo tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja, tembea kwa kila mmoja, shuka kwa kila mmoja, shuka kwa kila mmoja, shuka kwa kila mmoja. Wewe ni mafuta, wewe ni mafuta, wewe ni mafuta, wewe ni mafuta. Haya shuka, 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 shuka ukiponya, shuka ukitembea, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea roho uzima, tembea, tembea, tembea. Waganga wamevunjika mioyo, ponya e Bwana, ponya e Bwana, ponya e Bwana. Tembea kwa binti yule aliyechoka, aliyekata tamaa, kamuishe tena roho wa uzima, uisha Bwana, uisha Bwana, uisha Bwana, uisha Bwana. Nenda ukiponya, kuna kisukari pale, nenda ukaponye. Kuna kansa pale, nenda ukaponye. Kuna maumivu pale, nenda ukaponye. Nenda Bwana, kaponye Bwana. Kuna presha iko pale, kuna presha iko pale, katika jina la Yesu. Bwana tembea, unayetoa pepo, haya toa pepo, haya toa pepo, toa pepo, pepo mababa, pepo makaka, Bwana na utoe. Roho Mtakatifu, toa pepo sasa, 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 pepo la presha, pepo la uzinzi, pepo la uasherati. E Bwana tembea, toa pepo, toa pepo, toa pepo, toa pepo, pepo la ukimwi, pepo la presha, tembea roho uzima. Aya tembea, aya tembea, aya tembea. Fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana, fungua Bwana. Ule upanga wa Roho, wewe ni upanga wa Roho. Aya Bwana, kata mifungo, upanga wa Roho, kata mifungo. Tembea kwa watoto, shuka kwa watoto. Ishara ya kunena kwa lugha ipate kwa dhahiri. Achia ujasiri, achia vipawa, achia kutabiri, achia kunena kwa lugha. Shuka e Bwana, shuka roho uzima. Ndio, ndio, ndio. Waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, naam, wakatabiri, wakaona maono, wakaona maono. Yuko mtu aone maono hapa, yuko mtu aone maono hapa, yuko mtu atabiri leo, yuko mtu apokee karama, yuko mmoja hapa apokee karama. Pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea, pokea maono, pokea, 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 pokea kutabiri, pokea kutabiri, pokea huduma, pokea kuhubiri, pokea kufundisha, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea imani. Ndio, ndio, yupo hapa, ndio, yupo hapa. Yeye ni nguvu ya kanisa, yeye ni nguvu ya kanisa. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu kanisa halina kitu. Yeye ni nguvu, yeye ni nguvu, yeye ni nguvu. Kwa sababu imeandikwa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Pokea uwezo wa kushinda, pokea kushinda, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, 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 pokea uweza, pokea uweza. Alisema kaeni hapa mjini, Ulipo, simama ulipo. Liko lama saka, simama kila mmoja. Simama kila mmoja, simama kila mmoja. Inua mikono yako juu, lipo lama saka. Riba bosi, inua mikono yako juu sana. Inua mikono yako juu sana, mkono wako unakwenda kukutana mkono wa Jehova. Unaponyoosha na yeye ananyosha mkono wake juu yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia mkono wa Bwana ukutane na mkono wako wa kuume. Katika jina la Yesu, mkono wa kuume wa Bwana ukutane na mkono wako wa kuume wa kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mkono wa Bwana. Yes. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema hii. Kwa kinywa cha mtoto umesema nasi. Kwa kinywa cha mtoto umezungumza nasi. Mtumishi wako Petro akasema, nimetambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, ila kwa kila mchaye Mungu anamtumia huyo. Umesema wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Naam, mawe yamepiga kelele katika ibada ya leo. Yamasiki tumepokea. Tutunze Bwana. Asante kwa mhubiri. Asante Bwana kwa neno lako zuri. Katika jina la Yesu Kristo tumepokea na kuhudumiwa. Tumetiwa nguvu mpya tena, na tutaruka juu kama tai waliokuwa wakizimia wakati wa kuchoka hawatazimia tena, maana wamepokea nguvu. Wataruka juu sana kama tai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu. Haleluya.
Tuko hapa mbele yenu kusomea risala ya CWI EAGT Kisewe. Jina la baba yetu mchungaji Ambele Mwakaligwa, jina la tukio sikukuu ya watoto CWI. Baba yetu mchungaji, wazee wa kanisa pamoja na kanisa kwa ujumla, na tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Awali ya yote, tunapenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kufika siku ya leo kwa ajili ya sikukuu ya watoto. Baba yetu mchungaji, idara ya watoto ina walimu 7 na wastani wa watoto 65. Baba yetu mchungaji, yafuatayo ni mafanikio ya idara ya watoto. Namba 1, tumefanikiwa kwenye vikao vya jimbo, kambi la watoto na semina za walimu. Namba 2, tumefanikiwa kwenda kuwatembelea watoto yatima. Namba 3, tumefanikiwa kupata baadhi ya vifaa vya kufundishia kama vile ubao, kitabu cha picha. Namba 4, tumefanikiwa kuanzisha kwaya ya watoto. Baba yetu mchungaji, yafuatayo ni changamoto ya idara ya watoto. Namba 1, tuna changamoto ya madarasa ya watoto. Namba 2, tuna changamoto ya vitabu vya kufundishia. Namba 3, tuna changamoto ya mkeka wa kukalia watoto wadogo. Namba 4, tuna changamoto ya wazazi kutosimamia watoto kwa yale wanayofundishwa na walimu. Pia watoto hawafiki kwa wakati darasani. Nashukuru mchungaji na wote wanaoshiriki Wanaoshiriki nasi katika idara ya watoto. Mungu awabariki wote wanaoshiriki pamoja nasi. Risala hii imeletwa kwenu na Pius Melkizedek pamoja na
Manase Ambele.